Ingine huwa inanisinya kama hii. Yaani umeamka asubuhi, yale masaa yako ya kuamka, ukikuja unakuta Waiguru aliamka, yaani ako pale. Mazee wanachanganyikiwa mpaka niko zile za hivi. Shikamoo mama. Asalamu alaikum. Yaani unachanganyikiwa, unashindwa sasa huyu ameamka kufanya nini? Si afadhali angeweka tu kamera nyumba nzima, hawa akinichungulia kama amelala. Badala aje akae hapo. Yaani unashindwa mpaka kufanya kazi. Eh? Nani huwa ana experience kitu kama hii? Umekuta Waiguru aliamka, ako tu pale. Mazee anakucheki tu. Anakucheki tu. Ukiosha nyumba ndio huyo. Ukifagia ndio huyo. Ukiosha mamu ndio huyo amekuja kuingia kuangalia kama imeng'ara. Yaani hata passport huwezi fanya passport. Waiguru wananisinya sana. Hata passport huwezi fanya mazee. Yuko pale. Saa zingine aanze kukwambia ila hivi. So ishahi. Yaani usowishahi saa 12 asubuhi. Na kila siku anaamka saa 7 ndio anakunywa chai. Sasa nashindwa. Sasa huyu nitasowishahi, nitaosha mama ama nitaenda kwanza kuoga? Nachanganyikiwa. Hii kitu sipendi. Nani mwingine anasinyika na Waiguru? Mimi saa zingine Waiguru wangu wananisinya. Ananisinyanga kabisa. Yaani anakusinya, mimi huwa ananisinya. Saa zile ameamka pale, achungulie. Passport huwezi piga. Yaani ile time huwa kama unatumiaga lisali moja kuoza ghorofa 4, floor 4, utaosha hiyo nyumba masaa 2. Manake mara yuko hapa, ukishaosha hii sitting room amekuja mara anaangalia angalia. Yaani it's like akuamini. Sasa mi prefer afadhali aweke kamera. By the way, nyumba yenye nafanya kazi hainaga kamera. Haina. Sasa mi nasema hata afadhali angekuwa ameweka tu kamera, hawa akinichungulia kama ako bedroom. Badili aje anikoseshe amani. Sinaga amani kabisa. Nikiamka nikuta Waiguru ako hapo ananichungulia vile nafanya kazi. Wenzangu, nyinyi mna experience kitu kama hii? Mi sipendi kabisa. Sipendi, huwa nasinywa kabisa, nasinywa na Waiguru. Nawapenda, mkuwe na siku njema. Nika story ka leo. Mungu awabariki. I love you.